Sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Maana yake vinasaba si vya kwake. Kama huna vinasaba vya baba yako vya kimungu, kuna mambo ambayo utayakosa. Hii ni zawadi. Roho Mtakatifu ni zawadi. Wanapewa wale watu wenye vinasaba vya uungu, DNA za kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. So lazima cha kwanza uhakikishe kwamba umempokea Yesu na umemkubali.
Amen.
Unaweza ukajaa Roho Mtakatifu na ukaenda mbinguni kwa kigezo hichi cha kwanza cha kumpokea Yesu na kumkubali. Pale msalabani kulikuwa watu wawili. Yesu alisulubishwa akiwa na wale watu wawili, wale wakosaji, majambazi wale wawili. Mmoja akamkejeli Yesu, akamwambia kama ni mwana wa Mungu shuka huko juu utuokoe, jiteremshe huko na sisi tuteremshe. Yesu akanyamaza kimya, akajua huyu mtu hamna kitu huyu. Lakini kuna mtu yule wa pili akasema hapana, Yesu huyu kwanza hajafanya kosa kama sisi tulivyofanya, sisi tumekosea, yeye hata hastahili. Kwa akaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na hana shida. Baada ya pale Yesu akamtamkia neno kwamba kuanzia leo hivi ninavyozungumza na wewe nitakuwa na wewe kule katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tu amemkubali Yesu, amemwamini. Bwana Yesu asaidie sana. Asema mwaminie yeye hata hukumiwa, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa nani?
Amen.
Wa Mungu.
Yesu.
Kwa hiyo kumbe kigezo cha kwanza cha ili kwamba Roho Mtakatifu aingie ndani yako lazima uwe umeokoka, umezaliwa mara ya pili. Kwa wote hapa tuko kwenye hichi kigezo.
Amen.
Haleluya. Kigezo cha pili. Kigezo cha pili, lazima uwe na kiu. Nafikiri hapa hiyo ni point ya msingi nataka nikueleze. Nafikiri nilikuwa naitafuta hii point. Hata kama muda wetu umekwenda, natamani hapa kwa sababu hapa ndipo kuna watu wakishaelewa hii point wataanza kujaa Roho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na kiu, shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima uwe na kiu, shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kusoma ile Petro wa kwanza ile 2 mstari wa 2 anasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Amen.
Yatamanini, tamani, shauku, tamani, uwe na kiu. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu naomba nisikilize vizuri.
Amen.
Kama umeshaandika nisikilize, kwa sababu hapa ndipo pa muhimu sana. Kwa nini hupokee Roho Mtakatifu? Kuna muda fulani unatamani kupokea Roho Mtakatifu ila una kiu tu, una shauku, unaishia hapo. Nataka nikwambie nibomoe huo ukuta siku ya leo. Haleluya. Kuna watu hawapokei Roho Mtakatifu kwa sababu wamejiwekea ukuta, wamejizuia.
Amen.
Roho Mtakatifu huwa anakuja kwa mtu mwenye shauku. Mtu mwenye shauku au mtu mwenye kiu ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye kila wakati wakiwa katika ibada ama wakiwa katika maombi anahitaji kujaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen. Amen.
Ana kiu. Kuna muda mwingine unaweza ukashangaa mtu anapiga, si kwamba anapiga kelele, si kwamba amejaa Roho, ila anamtafuta, anamrahisishia Roho Mtakatifu kazi ndani yake. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu naomba nisikilize kwenye point hii.
Amen.
Si shauku. Kama umefuatilia mara nyingi tukiwa tunaomba watu kujaa Roho Mtakatifu, unaweza ukashangaa kuna mtu mmoja unaona hajajaa Roho Mtakatifu ila ana kiu. Unashangaa ameinua mikono, amesalenda, alafu anamwambia Roho, naomba unijaze, naomba unijaze. Unashangaa watumishi wa Mungu watu tunaanza na yule mtu. Unaweza kusaidia sana.
Amen.
Unaanza kwamba yuko na shauku. Kwa hiyo unaenda na unamwekea mkono maana ana uhitaji. Kuna mwingine unasema jaa Roho, yeye yupo tu anaomba tu hivi. Yaani utafikiri yeye ndiye anayemuongoza Roho. Anafanya huyo hata kumwekea mkono hatuweki. Tunajua hapa hamna kitu hapa. Naweza kusaidia sana. Lakini kuna mtu ana shauku.
Amen.
Haleluya kanisa. Ndiko wapendwa wako anatamani kujaa Roho Mtakatifu ila anakaa na mwenyekiti.
Amen.
Yaani ina maana Roho Mtakatifu ndiye ahangaike kukujaza. Akujaze ndipo mwingine anatamani kwamba eti Roho Mtakatifu atakuja amjaze kwenye kiti alichojaa ndipo aruke. Bwana Yesu asaidie kanisa.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu mwenye shauku. Kuna mtu anahitaji kwamba nijaze tena. Roho Mtakatifu ninaomba unijaze. Hata kama amejaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaenda tena anaongezeka. Utashangaa kila siku anajaa yeye peke yake. Si kwamba mwingine anasema mbona kila siku huyo anajaa? Ni kwa sababu kuna kiwango kinaitwa without measure. Ni kwamba bila kipimo. Roho Mtakatifu ana tabia ya mafuriko. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukashangaa wote kanisani anajaaga tu mmoja au wawili. Hao ndio wako na utayari. Mwingine unakuta yani Roho Mtakatifu anajaribu kuja, wewe mwenyewe ni wa baridi, basi rahisishia hata njia, hata Roho Mtakatifu afanye kitu kwako. Hebu na wewe changamka rohoni, changamkia fursa. Haleluya. Anatamani shauku, anasema kama watoto wachanga tamanini. Yaani mpaka mchungaji anakuita, njoo nataka nikuombee ujae Roho. Na wewe unakodoa macho hata uelewi anaomba nini hapa. Yaani mpaka eti yeye ndiye jamani, utaota hata kipara. Roho Mtakatifu haingii kwa mtu wa hivi. Haleluya kanisa.
Amen.
Kinachoingiaga kwa mtu bila taarifa ni mapepo. Ndio utashangaa mtu amekaa kwenye kiti anabinuka tu.
Chini anaanguka, akina taarifa, pepo hilo limeshamwangusha. Ila Roho Mtakatifu anataka maandalizi. Haleluya kanisa.
Amen.
Na kuna watumishi wa Mungu wamepokea uponyaji kwa kuweka shauku. Kuna watu wamepokea nguvu isiyo ya kawaida kwa sababu waliweka shauku. Kuna muda anasema hivi, watu wenye shauku, na hii imekuwa inatokea, unakuta mnamuomba Roho Mtakatifu wakati ule wimbo unaimba. Hivi ulishawahi kuona watu unasema Wakristo wamechanganyikiwa, walokole? Unakuta mpaka mwingine spika inalia, yupo karibu na spika, anaomba ajae Roho Mtakatifu, anatamani sauti iliyoko ndani ya spika itoke, ni kana kwamba ingie ndani yake yote. Ana shauku, amekumbatia hadi spika. Mwingine hata meza yuko tu pale, anatamani kuna kitu kitoke pale kiingie kwake. Haleluya kanisa.
Amen.
Ana shauku. Kisha ona hivi Roho Mtakatifu hamwachi. Mtu mmoja akasema kwamba ukitaka, yani kuna namna ukimtaka Roho Mtakatifu, yule mwimbaji anaimba kwamba Roho Mtakatifu nijaze wa kwenye simu yako au kwenye spika, hebu tamani rudia ule wimbo mpaka yule Roho Mtakatifu wa kwenye sauti atoke aingie ndani yako awe halisi.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema unapateki, hicho ni level, ni kiwango fulani unapateki. Kuna mama mchungaji mmoja, mama mtumishi mmoja, lakini ni mke wa prophet, mtumishi wa Mungu mkubwa sana, Betty Angel. Akawa yule mke wake ni mtumishi wa Mungu mzuri, na yeye huwa na yeye ni kwamba huduma yake ni kubwa pia, yuko pamoja na mume wake, kuna muda anakwenda katika ile namna. Sasa alikuwa ameokoka, yuko tangu ameokoka, yeye maisha yake yao ya huduma na mume wake yako yanaenda vizuri. Lakini mtumishi wa Mungu akawa anashuhudia kwamba mume wake akiwa anahudumu, mtumishi wa Mungu anahudumu, asema watu wanapokea, wanahudumiwa, watu wanafunguliwa, wenye shida wanafunguliwa. Yuko pale anaona tu na anasapotiana naye pale. Anasema lakini ilikuwa inamhuzunisha. Kuna siku wakati hayo yote yanaendelea, akiwa kanisani, wamesimama kanisani namna hiyo, akakumbuka yupo kanisani ila ana kaka yake. Kaka yake ni mlevi sana, ameshaathirika na madawa ya kulevya, ana shida, yuko namna hiyo, afu yeye ameokoka. Alafu kaka yake yupo kwenye hiyo shida na wako wawili tu kwao. Sasa akawa anatafakari, nini maana ya haya, nini? Mbona hao wenzangu wanafunguliwa, watoto wa kiroho hao wanafunguliwa, mbona mimi sifunguliwi? Na huyu niko naye tu, mtumishi wa Mungu niko naye, mimi ndio napika chakula, niko naye muda wote, yaani kila kitu niko naye, lakini kwa nini mimi ya kwangu hayafunguliwi? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Akatafakari jambo moja kwamba hebu leo ngoja nifanye kitu nje ya nafasi, kama ni mama mchungaji ama nje ya huu ya vile ambavyo najiweka. Leo ngoja nijiweke kwenye nafasi ya washirika ili na mimi niweze kupata kitu fulani. Maana amekaa kanisani kama uchungu ukamjaa, kama tulivyojifunza jana. Roho Mtakatifu kama huzuni imekaa ndani yake kwa habari ya kaka yake. Anasema katikati ya ibada, wakati mtumishi wa Mungu anahudumu pale, akashika mikoba, akanyenyuka, akaondoka katikati ya ibada. Ibada inaendelea na si kawaida yake, haijawahi kutokea. Wake anahudumu akashtuka, kuna nini? Akaona tu kwamba ameondoka, ila akanyamaza kwamba hebu ngoja kutakuwa jambo, kwa sababu anamfahamu, akajua labda kutakuwa jambo. Yeye akaendelea tu na huduma. Yule mke akaondoka akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akatafakari moyoni mwake kwamba leo lazima kaka yangu afunguliwe. Huu upako ambao unatenda kazi kwa huyu mtumishi wa Mungu simchukulii kama mume, nataka nimchukulie kama mtumishi wa Mungu ili niweze kupokea vitu fulani. Leo nataka nionyeshe shauku ya tofauti, nipokee na mimi kwenye uzao wangu. Haleluya. Wakati yuko amerudi nyumbani akafika, ni kama vile ukiwa kabatini unaelewa kwamba okay, kuna vyombo fulani hivi ni maalum, eh? Hivi hamvitumiagi ovyo ovyo, si ndio, eh? Kwamba hivi ni maalum, kukiwa ugeni maalum ama kukiwa jambo fulani maalum ndipo vinatumika. Akafika akachukua vile vyombo maalum kabisa, alafu akaandaa chakula tofauti special. Akasema hii namwandalia mtumishi wa Mungu, sio mume wangu. Bwana Yesu asaidie sana. Nataka nimwandalie kwenye hivi vyombo hivi maalum, maana yake tofauti. Alafu nataka leo anaporudi nampokea kwa utofauti kama mtumishi wa Mungu. Sasa bwana ameshamaliza huduma, ndio anaenda nyumbani, anafika tu mlangoni, mke wake anafika, anafungua mlango, anapiga magoti. Kuna nini? Kwanza alikuwa na maswali mengi, nikamuulize wewe ametokaje? Kuna nini? Ila amefika tu akaanguka akapiga magoti. Mtumishi wa Mungu akashtuka kwamba hata hasira zote zilizokuwa nazo hebu ziishe kwanza, kwamba huyu mtu kutakuwa jambo fulani. Wakati yuko pale akagundua kuna kitu hakiko sawa. Anamkaribisha tu, hataki mambo mengi, akamkaribisha, ameoga vizuri, akamkaribisha mezani. Fika mezani, anashangaa mbona meza ni tofauti, mpaka yeye mwenyewe anashangaa. Kabla hata hajaanza kula akasema hapana, hebu kabla sijaanza hata kula, hii si kawaida yako, kuna nini? Akamwambia hebu tamka. Mtumishi wa Mungu yuko pale, yeye mwenyewe akasense, kwa sababu yuko rohoni, akajua hapana, kuna kitu si cha kawaida. Ndipo yule mama akaanguka chini akamwambia, nimeandaa hivi kwa sababu kuna vitu kwenye maisha yangu nataka viondoke. Kama wewe kweli ni mtumishi wa Mungu na hii hali naona inatokea kwa watu wengine, kwa nini isitokee kwangu? Ni shauku yangu na nimeandaa haya mazingira na kupokea kama Kati yake na mwenzake, akatamka kwa nguvu. Alipotamka ile namna pale tu alipotamka, dakika anasema haikupita hata nusu saa, ikapigwa simu, kaka yake kule aliko ameanguka, ameanguka, lakini kwa namna njema wamepeleka hospitalini, wamefika kule, yule kuanzia pale anasema amepewa yale matibabu. Anasema alipofika kwa yule kaka yake, Mungu akamwelekeza mwekee, akamwambia nenda, ukifika hospitalini huyo kaka yako ameanguka, sio ugonjwa, ila ni wakati wa yeye kufunguliwa, anafunguliwa. Fika tu mwekee mkono, ukishamwekea mkono ameshafunguliwa tangia hapo. Haleluya! Hey, amefika kwa sababu ya ile maombi.